Kuna mafunzo yalishafanyika na kazi ikafanyika ya uandaaji wa anwani za makazi kwa mkoa wa Dar es Salaam. Na sasa tunafanya mafunzo haya tena kwa ajili ya kuweza kuhakiki, lakini vile vile ni kufanya kama tathmini, lakini ni kuzisasisha zile taarifa za anwani za makazi ambazo ziliandaliwa awali ili hatimaye tuweze kupata taarifa sahihi zaidi za anwani za makazi. Na kwa mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga kuwa mkoa wa mfano katika kuwa na anwani bora zaidi za makazi, kwa sababu Dar es Salaam ukisema Tanzania basi kwa kiasi kikubwa Dar es Salaam ndo ina uhitaji mkubwa zaidi zaidi sana kutokana na hali halisi iliyopo. Vile vile tuwashukuru wenzetu wa Wizara ya Habari na Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kuwezesha mafunzo haya ili sasa tuende tukafanye usahihisho wa taarifa ambazo tuliziandaa awali ili tuweze kupata taarifa sahihi zaidi. Kama mkoa tutafanya kazi kwa weledi mkubwa tukiwatumia wenye viti wetu wa serikali za mitaa, watendaji wa serikali za mitaa, watendaji wa kata, ili waweze kulimiliki hilo zoezi kwa maslahi mapana kabisa ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini na taifa kwa ujumla. Kama nilivyosema, Dar es Salaam ndio Tanzania, ni Watanzania wote wanafika Dar es Salaam. Kwa hiyo tukiwa na anwani sahihi za makazi, manake uchumi wa nchi utakuwa utaimarika zaidi, kwa sababu mawasiliano yatakuwa ni mepesi zaidi. Asante sana.
Okay. Maelekezo ya mkoa kupitia katibu tawala wa mkoa kwa makatibu tawala wa wilaya ni yapi?
Maelekezo ya mkoa kwa makatibu tawala wa wilaya na wakurugenzi niseme, sababu katibu tawala wa wilaya na wakurugenzi wanafanya kazi bega kwa bega. Kwa hiyo maelekezo haya ni ya jumla sasa kwa wote, kwamba wahakikishe kwamba mafunzo haya yatakayotolewa leo yanaenda kufanyiwa kazi. Wale wakusanya taarifa ambao wameandaliwa wanaenda kufanya kazi kwa weledi mkubwa ili kuondoa changamoto zote zile ambazo zilikuwa zimebaki katika awamu ya kwanza. Kuna watu ambao wameshalipia vibao kwenye ofisi za serikali za mitaa na bado hawajapata. Kwa hiyo wote hao wanatakiwa sasa wakapewe hivyo vibao, na wale ambao hawajalipia vibao basi waende wakalipie, wawahamasishe wananchi hao waweze kulipia ili waweze kupata vibao vinavyoelekeza makazi yao. Lakini kuna vile vibao vya mitaa, vile vibao vya mitaa vile vile tunawaagiza wahakikishe kwamba vinaenda kuwekwa. Asante sana.
Sawa, la pengine la mwisho, tunafahamu ni elimu ambayo inatolewa kwa sasa, lakini katika mwendelezo wa utoaji wa elimu hii pengine kuna ulazima wa kuhakikisha wananchi wanafikiwa kwa namna nyingine tofauti na kuzungumza na viongozi wao ama kuwapa mafunzo viongozi wao, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wanaonekana wananchi baadhi ya maeneo, wapo baadhi ya viongozi hapa tumezungumza nao, baadhi ya maeneo bado wananchi hawajapata ile elimu sahihi ya anwani za makazi pamoja na vitu vingine ambavyo vinahusiana na hivyo.
Labda nitumie nafasi hii vile vile kwamba hawa wenye viti wetu wa serikali za mitaa na watendaji wa mitaa, mafunzo haya sasa yawe ni chachu ya wao sasa kwenda kuwahamasisha wananchi na kutoa elimu kuhusu anwani za makazi, kwa sababu jukumu hilo ni la kwetu sote na wao ndio wenye wananchi kule chini. Kwa hiyo wana wajibu wa kuwahamasisha na kuwaeleza umuhimu wa anwani za makazi na kuhakikisha kwamba wanazipata. Asante sana.
Asante sana.
Yeah.
Shukuru sana. Kwa jina naitwa Mulembwa Munaku, ni mkurugenzi wa mawasiliano, niko Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kazi kubwa ambayo inafanyika hapa ni mafunzo, ni kwa wenye viti wa serikali za mitaa Pamoja na watendaji mbalimbali kutoka kata na mitaa kuangalia namna gani sasa tunaweza kwenda kuboresha hizi anwani za makazi. Kama mnavyokumbuka kwamba serikali ilifanya operation nchi nzima kuanzia mwaka jana kwamba kila mwananchi awe na anwani ya makazi. Kwa jukumu ambalo linafanyika sasa hivi ni jukumu ya kuweza ni kuboresha taarifa hizo. Kwa hiyo tunawafundisha namna gani wanaweza wakatekeleza jukumu hili katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini la pili, namna gani sasa wananchi wanaweza wakaanza kutumia. Kwa sasa hivi tunatoa elimu hiyo ili wananchi waanze kutumia manufaa yale ambayo yalikuwa yanatarajiwa sasa yaanze kupatikana. Labda kuna swali naweza kujiuliza sasa, mwananchi anaweza akatumia anwani hizi katika maeneo gani? Maeneo yako mengi. La kwanza ni utambuzi wa mtu yuko wapi. Unaweza kuwa unataka umwelekeze mtu kwamba niko sehemu gani, rahisi zaidi kutumia anwani za makazi. Lakini la pili, unaweza ukahitaji labda bidhaa uletewe nyumbani kwako. Umenunua ni bidhaa yako, umemtuma bodaboda, ama kuna maduka ya mtandao siku hizi. Umenunua duka la mtandao, unataka wakufikishie nyumbani. Kwa hiyo tunajaribu kuwasukuma sasa hawa wenye vitu wa mitaani wakaboreshe ili sasa taarifa hizi wananchi waweze kuzitumia ni katika ni kupata huduma kama hizo. Sio hivyo tu, unaweza ukaenda sehemu labda umeingia kwenye mkoa ambao hujui kabisa, lakini unataka kujua labda hospitali ya karibu iko sehemu gani, sehemu gani ya kunyoa nywele iko sehemu gani. Ni kunaingia kwenye mfumo tu unaweza ikakuonyesha maeneo hayo, lakini iweze kuonyesha lazima uwe na anwani ambazo ziko sahihi. Ndio jukumu hili sasa tunakwenda kuziboresha ili ziweze kusaidia wananchi katika yeye binafsi, lakini na vile vile huduma ambazo zote zinamzunguka katika maeneo hayo.
Lakini kwa nini sasa na si baadaye na wala si kabla?
Zoezi linafanyika sasa ni kwa sababu awamu ya kwanza ile ya kuhakikisha kwamba taarifa zinakusanywa ilishakamilika, ilikuwa operation, lakini tunakwenda kwa awamu ya pili sasa. Ni vyema tukafanya tathmini sasa, tulikuwa tumelifanya lakini tukaanza kuboresha. Lakini la tatu kwamba hizi anwani zinakuwa kila siku, anwani mpya zinaongezeka kwa sababu tangu zoezi limemalizika, kuna nyumba mpya zimeongezeka, kuna watu wamehama kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na taarifa katika mfumo ambazo ziko hai na ziko sahihi muda wote. Ndio maana sasa zoezi hili linaendelea sasa, lakini itakuwa ni zoezi endelevu ambalo litakuwa linafanyika kupitia serikali za mtaa, liwe endelevu kwamba muda wote ambapo kunakuwa kuna mabadiliko basi waweze kutumia mfumo ambao Wizara ya Habari tumeutengeneza waweze kubadilisha hizi taarifa muda wote.
Kwa approximation ni baada ya muda gani mtakuwa mnafanya huu muendelezo wa kutoa elimu, kwa sababu kadri tunavyozidi kuishi bado nyumba na makazi yanazidi kuongezeka?
Hili swala la elimu ni swala endelevu. Elimu kawaida wanasema elimu haina mwisho. Hili swala elimu ni elimu endelevu, na hii ni kama ni chachu tu na kuweza ni kuwahimiza wadau mbalimbali wana jukumu la kuendelea kutoa elimu hii. Wizara tunaratibu katika ukubwa wake, lakini wadau wote wana wajibu, iwe ni taasisi, wale watu ambao wanatoa huduma mbalimbali, serikali zetu za mitaa, wote wana wajibu wa kutoa elimu hii. Kunajaribu vivyo kukumbusha wajibu kwamba swala la elimu ni swala endelevu na kila mmoja wetu anawajibika, hata ndugu mwandishi na wewe unawajibika ni kuendelea ni kutoa elimu katika maeneo yako ya kazi, katika watu ambao wanakuzunguka.
Okay. Pengine la mwisho, kuna ugumu wowote pengine wa kufikisha hizi taarifa kwa wananchi na kuweza kuelewa moja kwa moja namna gani ambavyo nyinyi mnakusudia ama serikali inakusudia kwenye swala zima la anwani ya makazi?
Changamoto mbalimbali ambazo zinakabili sasa ndio msingi huu nimesema wa tathmini, na kikao hiki ambako tunakaa sasa, ndio maana tuna wenye viti wa serikali za mtaa, basically wa mkoa wa Dar es Salaam, tuna watendaji, tunao. Sasa hayo ndio tunajaribu kushauriana, na kama kuna changamoto zote kuweka namna gani sasa kuwa na mipango ya pamoja kuhakikisha, kwa sababu tuna imani kabisa kwamba wananchi wako kule kwenye serikali za mitaa. Ndio msingi huu sasa tujadili kwa pamoja, tuangalie namna gani sasa zoezi linaweza likawa endelevu, namna gani changamoto zilizopo zinaweza zikatatuliwa, namna gani zoezi linaweza kuwa endelevu.
Okay, asante sana.
Nakushukuru sana.